Yo, mambo vipi, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Leo nimekutana na MimiMars, nikasema kidogo tupige story kwa sababu unafahamu na ngoma yake mpya imetoka kama wiki mbili hivi zilizopita. Inaitwa Haina Maana, bonge moja ya ngoma. Kama umeisikiliza utakuwa unaelewa feelings ambazo MimiMars amejaribu kuzionyesha mle ndani, au sio? And by the way, kabla sijaanza kuzungumza na MimiMars, nikupe shout out wewe ambaye umekuwa na support SNS Simulizi na Sauti siku zote. Naona love kutoka Saudi Arabia, Dubai, Oman, Canada, Marekani, Tanzania, mikoa kama yote. So endelea kushare love yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, niambie unatazama ukiwa na MimiMars ukiwa nchi gani, mkoa gani na vitu vingine kama hivyo. MimiMars, mambo vipi?
Poa sana.
You good?
I'm good, wewe?
Niko sawa, nimefurahi sana kukuona kwa sababu nilivyokuwa nasikia kwenye ngoma unalia nikasema MimiMars pengine anaweza asiamke asije hata kwenye interview.
Ui, jamani, sio kweli, niko poa kabisa, yeah.
Hongera kwa wimbo mzuri, wimbo wako mkali sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Inspiration imetoka wapi ya Haina Kufeli? I mean Haina Maana.
Niliona kwamba watu wengi wanang'ang'ania mahusiano, wanang'ang'ania vitu ambavyo haina maana. Unajua unaweza kuwa unang'ang'ania kitu alafu labda sio cha kwako. Umeelewa? Labda unataka ufanye kitu kingine au uhamie kwa mtu mwingine au hivyo vitu kama hivyo. So nilijaribu kuonyesha kwamba ukiwa katika mahusiano alafu unafanya kila kitu kwa mtu umpendaye, aidha ni mwanamke au ni mwanaume, umeelewa? Hii nyimbo inaenda kote kote. Maanake unaweza ukawa na mtu kwenye mahusiano, unampenda, unamheshimu, unamfanyia kila kitu, unamweka wa kwanza, vitu vyako vyote, hata ukikosea wewe ndo unaomba msamaha, unajua yeye akikosea wewe ndo unaomba msamaha. Yaani vitu kama hivyo, lakini mimi naamini hiyo sio maisha. Yaani hiyo kitu haina maana kabisa yani. So najaribu kuongea na mashabiki zangu kuwaeleza kwamba listen, sio lazima. Usije mwisho wa siku utakuja kuingia katika depression, stress, unajua bora utoke, achana na hilo swala. Kuna vitu vingi, kuna binadamu wengi sana, wanaume wengi sana dunia nzima, wasichana wengi sana dunia nzima, kazi zingine pia, maana hii pia inaweza apply kwenye kazi. Unajituma sana kwenye kazi, unaona at the end of the day haiku appreciate, yani wewe ndio unateseka, hamna unacho gain. Haina maana, achana nayo, move to the next. Yani basically ndo definition nzima ya nyimbo ya Haina Maana, ndo idea ilipotoka. Yeah.
Kwenye haya masuala ya mapenzi kuna namna mbili, kwenye upande huu mbaya wa kuumiza ama kuumizana. Yupo anayeumiza na anayeumizwa vile vile. Wewe unajiona wapi MimiMars? Umekuwa unaumiza sana ama unaumizwa sana?
Kote kote. Unajua, lakini katika nilivyokuwa shule ile wa kuumiza nilikuwa mie, unajua enzi hizo za kujidai, lakini katika utu uzima do mimi ndo nimekuwa wa kuumizwa.
Unafikiri unafeli wapi?
Siwezi kujua, unajua binadamu wako tofauti. Unajua labda kuna mtu anaweza kaona MimiMars mimi nikiwa naye atakuwa ni mtu sahihi kwangu, lakini mtu mwingine anaweza kahisi hivyo, labda akawa na mimi katika mahusiano akaona haiendi kama anavyotaka, au labda mimi nafanya vitu ambavyo yeye hakutaka. So I don't know, unajua ni binadamu peke yake, so na maamuzi yake. So yeah.
Mimi wanapenda sana kusoma comments. So hata nilivyoenda kwenye wimbo wako YouTube nikawa napitia comments za watu na nini. Wengi wanavyosikiliza ulichokiimba wanadhani pengine uandishi huu kidogo Marioo alipiga piga brush humu ndani. Ina ukweli?
Hapana, sio kweli.
Umeandika mwenyewe?
Sijaandika mwenyewe, lakini nimeandika na mwandishi mwingine ambao hakutaka kujulikana, ghostwriter. Yeah. Yes.
Nice. Na nataka niambie feeling wakati na record hii ngoma studio ilikuwaje?
Hii ngoma ilikuwa ni amazing kwa sababu kwanza hii ngoma tumerekodi mwaka jana mwezi wa 11 nadhani. Kwa hiyo ni ngoma ya muda sana, na hata kwenye kutoka kwake ilikuwa kuna mvutano kidogo, lakini ilikuwa ni raha kwa sababu kwa mara ya kwanza nimekutana na producer Kimambo, tunafanya naye kazi kwa mara ya kwanza, umeelewa? Kwa hiyo yani ni ile excitement na jinsi unavyozidi kuimba ukiingiza sauti na yeye anazidi kujenga beat pale. So ilikuwa ni excitement, ilikuwa ni good time kusema ukweli. Yani ilikuwa ni vibe kweli kweli. Yeah, ilikuwa ni vibe. Maana yake tulienda kama mara tatu, ngoma imeisha baada ya kwenda studio kama mara tatu hivi. So yeah.
Nice. Na of course nafahamu kazi zote unazifanya chini ya Mdee Music kama lebo, sio? Nakumbuka ulikuja pale kwenye Chill na Sky ukasema sasa hivi ni kama Mdee imebaki mikononi mwa MimiMars. Wewe ndio una run kila kitu. Niambie hii changamoto imekuwaje kwa sababu naona kama umepewa mzigo fulani mkubwa hivi.
Sio mzigo sana, yani nikimaanisha ndo na run, maana mimi ndo msanii niliyobaki. Kwa hiyo ukimuona MimiMars umeona Mdee Music, umeelewa? Ndo nilipomaanisha ku run, lakini kwa watu wa CEO bado wapo kina V, unajua. So yeah. Lakini ukimuona MimiMars umeona Mdee Music. Ni changamoto kwa sababu sasa naonekana haya, huyu ataibebaje hii Mdee Music? Ataipeperusha vipi bendera ya Tanzania kwa kupitia Mdee Music, you know? Hizo ni changamoto za kila siku, hata wewe binafsi kama msanii au anybody in person. So napambana nayo.
Kuna muda una miss nafasi ya dadako kwenye upande huu wa Mdee Music.
Yupo kila saa because kabla sijatoa kazi, kabla sijafanya chochote, lazima apitishwe, lazima approve, kama kuna mabadiliko atasema, lakini nimemiss kumuona hapa na hapa. Unajua sasa hivi ni kidijitali zaidi. Nimemiss kumuona kama wewe tulivyo hapa hivi. Ile ngoma kali imekuwa, unajua hivyo, lakini yeah, ndio hivyo.
Nakumbuka nilikuwa napita kwenye ngoma of course kabla hii ambayo imetoka ya Rotimi, ile nyingine iliyopita, In My Bed I think. Yeah, nikakutana na comment yako vile vile, shemeji, sijui I miss you, kwa sababu kuna challenge uliifanya ile, ilikuwa kama unafanya kile ambacho ulikuwa unafanya kina Vanessa na mashabiki kama kuipromote ngoma na nini. Hebu niambie hii kapo unaimiss vipi?
Kwenye ile comment yangu niliandika sijaacha challenge ya shemeji nipite, na nikasema asante Vimani kwa kunifundisha, I miss you. Yani kama nilikuwa na miss yeye. Maana naamini angekuwepo hapa tungecheza wote, yani pale ingekuwa raha sana, ingekuwa amazing. Kusema kweli sijai kukaa nao wote wawili kwa muda mrefu zaidi, sana sana ni mwaka jana ilivyokuja kwa ajili ya show ya mwaka mpya, lakini pia hata hatukuspend time sana. So hata maongezi yangu mimi na Rotimi sio kivile. Unajua labda nikiwa naongea na Vanessa, maana tunaongea kila siku, lakini unaweza kukuta labda ndani ya wiki mara mbili labda naye yuko pale tunaongea hey, hi mambo hivyo, lakini sina mazoea kivile. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nawamiss, na miss mmoja. Yes.
Kuna muda naona natamani pengine maybe itokee sasa, okay, na mimi MimiMars maybe nikapata mtu tukaenda hata nje yote Finland, either sehemu yoyote ile, niende mbali kama Vanessa ambavyo amefanya.
Kusema ukweli mtu nilionaye nafurahi, ananifurahisha tu.
So you're not single right now.
Oh, no, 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 hell no. So no, but pia na sio Mtanzania, so it's fine, lakini sihitaji eti niseme sijui eti nikapande mpate mapenzi ya nje nini, no, haina haja. Unajua mimi na deal na vibe. Kama vibe letu linaendana, tunaheshimiana, tuko fresh, so yeah, nadhani na enjoy mahusiano yangu. Tuko hapa hapa kibongo bongo.
Hapo hapo kwenye mahusiano, mwezi Septemba kwa maana ya mwezi wa 9 zilikuwa story nyingi sana. Of course unaelewa kati yako na Diamond Platnumz. Mengi sana ilitokea social media na ilianza baada ya mwenyewe of course kushare kwenye account yake kwamba akijilaumu alikosea wapi mpaka leo hajakubahatika kumpata mtoto kama MimiMars. You're beautiful, na of course aliweka hilo wazi yeye mwenyewe. Nataka nifahamu reaction yako baada ya kuona ile post ilikuwaje?
Sikuwa na reaction kwa sababu hii ni mara ya pili anapost kitu kama hicho. Alishapost tena 2017 wakati naanza mziki. Nilikuwa nacheza nyimbo yake ya Eneka, akapost. Na nilishtuka kwanza kwa sababu hii video nilipost nikamtag Zuchu. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kuona kashainyaka na kuipost niko okay. But basi sawa, huu ndio ule muda wa kwenda kuomba collab. Unajua yani nikakimbia nayo nikasema yani nisilale. So nikaenda na kizuri chake. Baada ya ile post nadhani kama siku moja au mbili nilikuwa tayari studio yake tunaweka kwenye ngoma. So yeah, nashukuru kwamba licha ya ule utapakaji wa social media imetoka kitu kizuri. Yeah.
Ile ilikuwa ni mara ya kwanza mnakutana ama mshawahi kukutana before?
Kusema kweli naweza nikasema mara mwisho nikutana naye it's like a year ago. Sio mtu anaonekana kwa urahisi yule nadhani. So kabla hapo yani nilikuwa sijamuona yani kama mwaka mzima hivi, sijapishana naye hata kwenye nothing. So yeah, ndio maana nilivyoona tu ile post nikasema aha, tena wala hata sikumfuata yeye moja kwa moja. Niliongea na mtu nikamwambia boss, boss unafanya kazi na wewe jamani, naomba hata uniombee. Basi nikashangaa napiga simu naambia kesho njoo studio. Sikuchelewa, nilikimbia.
Kwa nini? Na kwa sababu ulikuwa na uwezo mwenyewe kumfikia direct, kwa sababu kwa alichokiandika MimiMars sidhani kama Diamond atashindwa kujibu DM zako na nini.
Si unajua tu ile heshima ya kumheshimu mtu kwa sababu kwanza hamna mazoea ya kuongea, umeelewa? Alafu DM yake labda itakuwa imejaa watu wangapi, unajua. So mpaka mimi message yangu ionekane. Alafu ni mtu ambaye anakuwa yuko busy, nadhani ukimwangalia hata schedule zake, so I'm like, Lakini nilivyoona ile ndo nikasema we kimbia nayo hiyo. So yeah.
I'm so curious ama nina udadisi mkubwa sana kutaka kufahamu ilikuwaje ile vibe, kwa sababu tayari umeenda kukutana naye kutaka kuomba kazi mfanye pamoja na nini, lakini unakumbuka kinachoendelea kwenye mitandao, comments zikawa nyingi sana, mashabiki zake akisema okay, Diamond yuko single sasa hivi, hebu secure mtoto MimiMars na nini, mlete Wasafi na vitu vingine. Ilikuwaje reaction mnakutana sasa, ukikumbuka kinachoendelea kwenye mitandao na unamuona yeye face to face?
Kusema kweli mtu poa sana, wala hata hatujaongelea hilo swala, hamna mtu hata aliongelea, kila mtu ameingia, tumeingia kwenye swala la kazi, tumerecord hivyo basi. Yeah, yani sisi wenyewe kama wenyewe hatukuliongelea, wala kulikuwa hamna eti ile sijui, kwa sababu kila mtu anajua ka post tu labda ka appreciate, unajua.
Kwani watu wangapi wanawapost jamani, wana appreciate? Kwa hiyo kwa nini iwe big deals?
Sababu aliweka feelings zake wazi kabisa.
Ah, jamani, tuweni serious kidogo. Yule mwandishi anaweza akaandika caption.
And then the other day, boom, swimming pool, kuogelea and everything.
Vibes, two vibes, unajua because session iliisha asubuhi and then pool iko pale mwanangu, why not Jumamosi sina issue ya kufanya, tumbukia kuogelea, kaogelea na Anstoni pale, tumeshindana tukamaliza basi.
Sawa, kazi ambayo mmeifanya ishafanyika ni audio ama tayari na video mshashoot?
Ni audio tu sasa hivi, yeah, video bado. Yeah, video bado.
Na itatoka soon kiasi, yani uharaka wa kutoka ukoje?
Ambacho nimegundua ni kwamba nahitaji kufanya ngoma zingine kadhaa kwa sababu okay, nafaa niwe nimejipanga because now sasa nishapata ile collab nilikuwa nataka. Na hii collab najua itanipa push kubwa sana. Kwa hiyo hiyo push itaonipa, je, mimi nimejiandaa vipi? Umeelewa? So nipo katika hiyo mikakati, nijiandae, nitoe ngoma nyingi zaidi, collaboration, yani nijipange kwamba ikitoka ile tusirudi tena, yani iwe ni all the way up. So yeah, kwa hiyo mwakani, yes.
Kilichotokea kinakufanya waweke mashabiki wa kibongo katika position gani? Kwa sababu as we know vitu vingi vinapotokea social media, watu wengi wana react kuamini kama ni vya ukweli. Wewe kwa issue ambayo imetokea between you and Diamond, inafanya wachukulie mashabiki wa kibongo kama wewe katika position gani?
Mashabiki wangu sina shida na wao, maanake wanamjua msanii wao, wanamjua Chuga Queen wao, wanajua pale ni kazi. Wengine kwa kweli mi hawanihusu because if you don't support me siwezi kuumiza kichwa na wewe. Mi napambana na wale ambao wananisupport mimi na wananipenda mimi na nisiwa let down wao, na wale wanajua mi ni mtu aina gani, so mradi wao wana furaha, I am happy. Yeah.
Haikuaffect ama kutetelesha kidogo mahusiano yako?
No, not really, because muda wote nilivyokuwa studio nilikuwa naongea na mwenzangu na alikuwa anachoniambia tu, aliniambia tu we next time kuwa more careful na social media, unajua, because sawa tunaweza tukawa tumechill, watu wanajua hamna kilichotokea, lakini kwa jinsi watu watavunani, basi jitahidini hivyo vitu visivyo. Kama mpo studio pigeni picha, lakini sio lazima kuzipost, unajua, kama ni picha ambazo mnajua tayari zitaleta utatanishi. Maana ingekuwa picha tu studio, maana ile nilivyopost tu story kwamba nipo studio tayari walishadaka ile video wakaanza kuruka nayo. So akasema nijitahidi tu kupause. Yeah, keep it low. Kama unafanya kazi na mtu do it, unajua watu watakuja kuona results mwishoni. So nilielewa, nimeelewa alipotokea. Yeah, because aliona pia jinsi nilivyokuwa natakiwa sana social media. Kwa hiyo akajua huyu inabidi nimnyooshe kidogo aelewe. So yeah.
Unaelewa, kwa sababu ni ngumu vile vile kwa mwanaume kuweza kukubali hicho kitu. Hata mimi kidogo kuna wivu fulani ambao ungetokea hapo.
Sijui kama labda alipata wivu lakini hajanionyesha, lakini sijui. Yeah, lakini alikuwa yuko poa. Aliniambia tu hivyo, just next time make sure kwamba hata kama mna chill basi iwe nyewe wenyewe, msianze kupost kwenye nani ili kuwapa watu nafasi ya kuongea. Yeah, kwa sababu hutaki kuwa mtu ambao unazunguka eti una trend kwa story kama hizo. Bora utrend kwa muziki wako na kazi zako. So yeah.
Familia V au kusema chochote?
Oh no, hii wale tena wanajua hamna chochote hapo, achani na wabongo ni wabongo tu, wataongeaga siku zote. You know, it's the media. Lazima kuwe kuna controversy za hapa na pale. Yeah.
Game imekuwa mchaka mchaka sana na wasanii wa kike sasa hivi naona the way ambavyo watu wanatoa vitu back to back. Mimi Mars naye yumo, lakini Mimi Mars ana vitu vingi sana. Deals this unaona ambassador wa hivi. Of course una vitu vingi naona unafanya kwenye page yako. Una matangazo, I mean unafanya kazi na makampuni mengi sana at the same times music na nini. Unawezaje kuhandle? Yaani Mimi Mars huyu anawezaje kujigawanya kwenye mambo yote haya?
Kila kitu kina muda wake, ni time management tu. Na hata watu wanaonifuata ambao tunafanya nao deals kabisa, nawaeleza siku na muda ambazo naweza nikawa available kwa ajili ya kufanya hicho kitu, na hata pia kwenye schedule za kupost kwenye social media. So vitu havigongani, mpaka vitu vigongane mara chache sana, na lazima kutakuwa kuna solution. Yeah.
Tukiwa tunaelekea kwenye kumaliza mwaka 2020, Disemba hii hapa. Najua pengine kila mtu amepitia challenges kwenye huu mwaka, lakini kuna mafanikio vile vile. Mimi Mars, huu mwaka umekuwaje?
Kusema kweli mimi huu mwaka siwezi kulalamika. Umekuwa mzuri kwangu. Kusema kweli nimepata deals nyingi zaidi. Nimepata virtual shows, yani ambazo nimeweza kuperform kwenye platform ambapo kuna wasanii wengi wa Afrika, ile We Are One Africa, nilipata nafasi ya kuweza kuperform. Nilipata kupata kuperform kwenye concert ya World Health Organization. So nimepata madili mengi ambayo yamenifungulia njia ambayo najua mwakani sasa ni engagement nzuri. Umeelewa? Despite Mfuko kutokujaa vile kama kungekuwa kuna show na movement nyingi, but nimepata opportunity kwenye upande wa pili kuongeza upana wangu wa connection za watu na kampuni za kufanya nao kazi. Yes.
Tuzungumze na mashabiki zako kwa sababu nafahamu ngoma ipo YouTube. Kuna platform gani nyingine ambazo mtu anaweza kaenda kusikiliza audio lakini kutazama vile vile video?
Video ipo YouTube, unaweza ukaipata ukisearch Haina Maana ya MimiMars. Kwenye audio inapatikana kwenye platform yoyote ya mziki ambayo Mtanzania au mtu wa nje anatumia. Aandike tu MimiMars Haina Maana, na kazi zangu zingine zote watazipata. Yes.
Na sisi of course kwa kushow love tutakachokifanya leo ni kitu kimoja. Tutaweka video ya MimiMars sehemu mbili. Kwanza kwenye community yetu YouTube ambako tuna subscribers karibia 700,000 huko. Nitaweka pale kwenye community, so nataka comments za wana SNS zijae pale kwenye video ya MimiMars. Lakini pia kwenye description ya hii interview nitakuwekea link pia, so uchague mwenyewe unataka kwenda kuangalia kupitia sehemu gani, kwenye community ama hapa kwenye description. Alafu kwa kufanya hivyo nadhani tutakuwa tumeshow love, na wewe pia kwa support yako nadhani ndio kitu ambacho MimiMars anakitafuta, au sio?
Kabisa. Yani.
Mimi naitwa Chris Favors. See you guys next time.
Merry Christmas.